Kwa jina naitwa Benson Gabriel Mwakilembe. Mwakilembe ni mchimbaji mdogo wa madini ya copper ore. Mimi ni mwenyeji wa Mbeya, lakini nachimba sehemu moja inaitwa Tunduru Mbesa, ndio nakochimba huko. Kutokana na ugumu wa maisha, tumejitahidi kutafuta wawekezaji kwa ajili ya kuwekeza kwenye mgodi wetu huo wa Mbesa ambao unatoa kopa ya pasenti 5, 10, 20, 15 mpaka 40. Lakini baada ya kuona ugumu huu kwa ajili ya kwamba Mheshimiwa Rais alikuwa amesimamisha mizigo isiyo inasafiri kwenda nje, ndipo tukatafuta mwekezaji wa kuja kutujengea kiwanda pale ambacho kitapandisha thamani. Sio kwamba tunachanjua, tunapandisha thamani kutoka 5% mpaka 27%. Changamoto tunayopata sasa sisi kipindi hiki, tulikuwa tumeomba kwamba tusafirishe mzigo ambao uko mgodini ili tupate kukizi kwa ajili ya wafanyakazi na nini, lakini imekuwa ni ngumu. Imekuwa ni ngumu. Ukienda hapo unaambiwa kwamba subiri, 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 subiri. Sasa tulichoamua sisi sasa ni kupambana na ujenzi wa kiwanda. Hicho kiwanda tutaajiri kama watu 300 ambao watakuwepo pale kwa ajili ya kuipandisha kopa thamani. Kina uwezo wa kuingiza kwenye mtambo tani 500 kwa siku. Kwa hiyo karibuni sana pale Mbesa. Sijui kama mnakufahamu huko Tunduru, Songea, mfike pale mje mjionee maajabu ya utajiri wa Tanzania. Unajua shida iliyopo, Rais Nyerere, Rais Magufuli ametuletea mambo makubwa mazuri sana, lakini watendaji wake sawa, wanachokwenda kumweleza kinakuwa ni vitu viwili tofauti. Sisi ambao hatujasoma ndio tunafahamu madini yanapatikana wapi, wapi tufanye kazi, wapi tutengeneze kitu hiki cha kusaidia nchi yetu ya Tanzania ili uchumi upande kwenda juu. Kuna madini yanaitwa dhahabu na tanzanite, sawa, ndio yanayotamkwa sana kwenye mitandao, lakini nadhani hata nyinyi leo waandishi wa habari, wakati naongea swala la kopa limekuwa ni geni kwenu, lakini kopa ipo Tanzania nzima, inapatikana mikoa yote ya Tanzania pana kopa. Lakini hicho sidhani kwamba kimefika kule kwa mheshimiwa kwamba anakijua. Na kopa zipo za aina nyingi. Wamekuja Wachina hapa wanasema tumeleta mitambo ya simeta za kuchenjua kopa, hamna kitu. Wamekuja kule mgodini kwetu tumewapa kopa karibu tani 60, wakasema watakwenda kuchenjua pale Kibaha, hakuna kitu. Wakienda Dodoma wanawaambia viongozi wa madini, sisi tuna mtambo wa kuchanjua kopa, hakuna. Na sasa hivi wamerudi tena wanataka ile kopa tuliowapelekea wameshindwa kuiuza, tuichukue sisi. Hebu niambie, mtu umebeba mzigo kutoka polini umeleta hapa, alafu mtu anakuambia huu mzigo chukua, rudi nao, upeleke wapi? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo, kwa mfano kopa pale kwetu kuna oxide na chalcopyrite, sawa. Hiyo kopa watendaji wanamwambia Mheshimiwa Rais, tujenge kiwanda tutachanjua hapa. Ile kopa huwezi kuchanjua hapa, ile nani chalcopyrite ni sumu, ina vitu ndani ambavyo yani kilo moja tu tukichoma hapa wote tunakufa. Lakini hakuna anayemwambia Mheshimiwa Rais. Kila mtu amesimama tu na kuangalia, oh, Mheshimiwa Rais, unajua sisi tunafanya hivi, tunafanya hivi. Haya, ukija kuangalia sisi, nyinyi wenyewe waandishi wa habari mlikuwa mle ndani, sawa? Umemwona mtu yeyote ambaye ni mwenyekiti wa hizi mineral akasimama kututetea sisi? Hatuna mtetezi. Tumesimama sisi kama sisi kujitetea na kwanza kueleza kwamba tunawaeleza viongozi kuna hili na hili. Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Doto Biteko, wakati ni naibu waziri, amefika kwenye mgodi wetu na ameona maajabu ya ule mgodi. Namshukuru Manya amefika kwenye mgodi pale. Namshukuru Profesa Mruma, Profesa Kikula wamefika pale, lakini hawa wengine ni shida. Tukiwa hapa naeleza kwa rais, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, sawa. Kwa hiyo sisi tunahitaji kwamba na sisi tupate msaada kutoka kwa viongozi wetu, tupate mikopo ili tuifanye hii kazi. Tunahitaji zana za kufanyia kazi, lakini tunashindwa. Mimi nimechukua kopa kama mimi, sawa, nimeipeleka Zambia, nimeomba kibali, tani hizi zimegharimu karibu dola 10,000 kwa ajili ya kwenda kufanya utafiti.
Tumetafiti na ndio tunataka kuleta kiwanda. Sasa pale sasa hivi hatujaanza kuchimba, tunakopa ile ambayo tulichimba mwaka 2014 ambayo mpaka sasa hivi imepungua nguvu. Sasa hiyo ndio tunaomba basi waturuhusu tuisafirishe kwenda nje wakati tunahangaikia kupata mtambo wa kuja kufanya kazi pale. Ni zaidi ya tani 500. Mpaka sasa hivi yani iko kule mgodini na sio mimi peke yangu. Watu wengi, kwa mfano hapa Dar es Salaam wapo watu wameleta mizigo hapa lakini hakuna kwa kupeleka, ina pasenti ndogo. Serikali inasema hakikishe ni pasenti 20, 22 ndio nasafirisha. Chini hapo hawakuruhusu. Ndio maana sisi tulichukua ile kopa kuipeleka Zambia ambako kule kuna mitambo ambayo inapandisha thamani, sawa. Kwa hiyo kiwanda tunachotaka kukijenga pale ni cha zaidi ya dola 15,000. Wangu kwa serikali wajitahidi kutufuatilia sisi wachimbaji wadogo, tunayo mengi ya kuisaidia serikali. Sio kwamba tu wale tu ambao wanawaona wamekaa nao kule mezani ndio wanasaidia. Sasa hebu fikiria, naibu waziri anatusaidia sisi, waziri anatusaidia sisi, Profesa Mruma na Profesa Kikula wamefika mgodini. Je, hawa waliopo katikati hawa kwa nini hawafiki kwenye migodi yetu kuja kututafuta?